Okay, leo tunasonga mbele na episode ya 7. Tunaanza na madam akiwa anaongea na Mujin. Anamwambia baba yako aliyekuuza kwetu anaumwa sana na wanasema anaelekea kufa. Kwa hiyo kama ukifanya ninachokitaka, at least nitamfanyia msiba. Alafu madam anaondoka. Na hii hapa ndio jela au rock up ambayo Mujin amefungiwa. Sasa mtaalam kaletewa chakula, lakini kila bakuri anayofunua ipo empty. Anaendelea kufungua na ndani ya bakuri ya mwisho kabisa anakuta kuna sumu. Ina maana madam anataka mtaalam ajiue kwa kunywa sumu. Na Mujin mwenyewe anasema ina maana anachotaka madam ni kifo changu. Achague moja, kufa kwa njaa au kufa kwa sumu. Haya, upande wa pili Clown Prince anamuuliza mzee, unataka nikuue au unataka niuawe? Mtukufu, usiseme hivyo. Sasa huyu mzee amekuja kumwomba Clown Prince awe msimamizi mkuu wa kampuni ya siri, lakini Prince anasema huu ni uasi. Kama akikubali kujihusisha na hii kampuni ya siri, wote wawili wanaweza kuuawa, maana hii kampuni ni kampuni haramu. Mtukufu, sio lengo langu unachoniomba kufanya ni uhaini. Mzee anashuka chini, anaomba msamaha. Anasema hakujua kama ombi lake linaweza kuleta shida kiasi hicho. Na Prince anamwambia achia yote uliyoyashika na uje ushike mkono wangu, maana hauna njia nyingine ya kuepuka hili tatizo. Anamaanisha kwamba yeye ndio msaada wa pekee. Upande wa pili, Jay amekuja kumuona Mujin, lakini walinzi wanamzuia. Wanasema madamu akijua atawatoa roho, lakini Jay asikii, anaanza kulazimisha kuingia. Anamuita Mujin, anataka kujua kama yupo salama, lakini Mujin yupo ndani ametulia tu. Wakati huo Honglang naye anafika. Karibu Achilles Movie Recaps, mimi ni storyteller wako Dennis. Usisahau kulike na pia kusubscribe ili uendelee kupata burudani safi. Anakuta walinzi wanalalamika, binti anahatarisha maisha yao bana. Honglang analiona hili, namna ambavyo binti anamjali sana Mujin. Huku ndani Mujin anaiangalia sumu tu, hajapewa chakula hata kidogo, na mtaalamu anaamua kuondoka zake, hii haimuhusu. Sasa Jeya anamfuata baba yake, anasema najua wewe ndio muhusika wa kila kitu, sio Mujin. Kwa hiyo una maana gani? Unatakiwa umsaidie. Sasa alikuwa anafuata maagizo yako. Alifanya kwa mapenzi yake, maana nilimuonya kabisa. Yeye ndo alichagua kukubali. Kwa hiyo lazima ajibu mashtaka. Mzee anapotaka kuondoka, Jay anamuuliza, ulishawahi kutuona kama wanao kweli? Maana haujawahi kututetea kama wanao. Mzee anamgeukia, anamwambia, mimi ni mfanyabiashara, na kwa mfanyabiashara thamani ya kitu huonekana katika uzalishaji wa faida, iwe ni bidhaa au ni mtu au familia. Jay anasema nilijua tu, lakini sasa hautaweza kuona faida yangu tena, maana nitafanya kila kitu kinyume na wewe. Haya, anapotoka anamwambia mfanyakazi wamefeli, lakini anatoa wazo watafute njia ya kuthibitisha kwamba Mujin hahusiki na hii kampuni ya siri. Itawezekanaje? Maana nasikia akimiliki na jina la Mujin. Jay anasema ataenda kuchunguza vitabu, maana kama kampuni ya siri imeanza muda mrefu, lazima kuna rekodi za wamiliki original waliopita. Kwa hiyo usiku unapofika anaingia kutafuta rekodi za nyuma za hii kampuni ya siri. Lakini ghafla anasikia watu wanakuja, inabidi azime mshumaa haraka aende kujificha. Sasa anaingia madam, anasema naamini umeshaondoa rekodi zote kuhusu kampuni ya siri. Ndiyo madam. Sasa huu sio muda wa kushindana na mzee, maana anatakiwa afanye maamuzi magumu kuhusu Mujin. Kuna kitabu madam anakiangalia hapa, asijue kwamba Jeya yuko pembeni yake hapo. Anasema kazi nzuri sana, anamwambia msaidizi wake. Jeya ametulia tuli, anasikiliza tu. Kuna taarifa yoyote kuhusu Mungyu? Hapana, amepotea ghafla, hajulikani alipo. Kila sehemu tumemtafuta lakini tumemkosa. Ina maana anajificha, mtafuteni kila mahali. Najua atajaribu tena kushirikiana na mume wangu ili wajaribu kuniangusha tena. Sawa madam, lakini vipi kuhusu Mujin? Utamwacha vile vile tu? Mujin muache, atachagua mwenyewe. Anywe sumu au afe kwa njaa. Aisee, huyo ndio madam. Sasa anapoondoka, CJ anajigonga mlangoni na madam anasikia hii. Kwa hiyo anageuka, anaanza kurudi kuangalia. Huku Jeya tumbo joto, mambo yanataka kuharibika. Lakini ghafla madam anaitwa. Mama, mwanangu, nini kimekuleta huku usiku wote huu? Nilikuwa nakutafuta na swali kidogo. Basi wanaondoka ili wakazungumze vizuri nje. Mtaalamu anajua binti yupo hapa na inaonekana alikuwa anasikiliza pia, lakini amejitokeza baada ya kuona binti yupo hatarini. Muona bana. Sasa binti anapotoka baadaye anakutana na Honglang. Mtaalamu anamshika mkono waende pembeni kuzungumza.
Anamuuliza, umelala kweli wewe? Hata chakula umekula kweli? Binti hana majibu. Anamsogelea anamwambia, nilikwambia acha kujiumiza, hichi kidonda sio cha muhimu. Kwa hiyo nini? Nini cha muhimu kwako? Unajifanya chizi. Unajua nini kinaweza kumkuta Mujin? Kitakachomkuta ni msalaba wake. Wewe haikuhusu, lakini si unajua sio makosa yake. Bila ushahidi kumtetea kwako hakuna faida. Najua. Ndio maana natafuta ushahidi. Kivipi? Kwa nini? Kwa sababu ndio mtu pekee upande wangu na mimi ndio mtu pekee upande wake. Muda wote huu sikuona mahangaiko yake kwa sababu nilikuwa busy na wewe. Kwa hiyo unajutia? Najisikia vibaya. Maisha yake yote amekuwa akinisaidia na hajawahi kuniangusha hata mara moja. Kujihusisha kwako hakutabadilisha kitu. Huwezi badilisha chochote. Hapana. Ni zamu yangu kumsaidia. Dada, naomba unipishe kama huwezi kunisaidia. Jeya amemaliza. Anataka kumsaidia Mujin, na kama Hongrang hawezi kumsaidia basi amwache akae mbali. Haya, kesho yake Jeya anapewa taarifa kuna mtu alichukua nafasi ya madam kuwauzia bidhaa jumba la kifalme, na huyu mtu anaitwa Mungyu. Jeya anauliza, unajua aliko? Anasema sijui, lakini kwa nini unamtafuta huyu mtu? Binti anakumbuka maneno ya madam jana usiku kwamba huyu Mungyu anaweza kushirikiana na mzee kumwangusha. Wanasema adui wa adui yako ni rafiki yako, si ndio? Sasa binti anauliza, kwani hakuna namna ya kumtorosha Mujin? Mlinzi anasema sio rahisi, maana walinzi wanamwangalia masaa 24, labda kama wakitengeneza changa la macho. Basi usiku wa leo wakiwa wanamlinda Mujin, kuna jamaa ananyatia humu ndani, lakini mlinzi wa madam anamuona. Sasa anaporuka ukuta hivi akiwa na shangaa shangaa, ghafla wanamnasa na moja kwa moja anapelekwa kwa madam. Sasa huyu mfanyakazi ana barua amekuja nayo, na barua hii anapewa madam. Madam anapoifungua na kuisoma anagundua kwamba huu ni wito. Mr. Simu ameitwa na Mungyu wakutane wazungumze, na pia imeandikwa mahali pa kukutana na muda wa mkutano. Sasa madam anamrudishia huyu mfanyakazi barua, anasema aipeleke kwa mzee kama ilivyokusudiwa, lakini asimwambie mzee kwamba madam ameshaisoma hii barua, na kama akisema yeye na ukoo wake mzima wataona moto, watachinjwa wote. Mfanyakazi anakubali na madam anamwambia msaidizi wake ajiandae, na wao wanaenda kwenye huu mkutano ili kumfumania mzee. Madam anataka mnase mume wake akiwa na huyu Mungyu, kaka wa mke mwenza. Ana hasira naye hatari. Upande wa pili, walinzi wameletewa misosi mitamu balaa, kuku na ubwabwa, mazagazaga mengine mengine, lakini wakiwa wanakula wanashangaa wafanyakazi wengine wako bize bize kweli kweli. Kwa hiyo mmoja wao anaenda kuangalia nini kinaendelea huku. Mama anawaambia walobaki, kuleni jamani, kuleni, Hamwezi kulinda na njaa. Natakiwa muwe mmeshiba, mlinzi anatakiwa ameshiba. Wakati huo huku madam amechukua wafanyakazi wa kutosha, anaenda nao kwenye fumanizi. Kwanza wanapofika mlangoni, madamu anasema hakuna kugonga, vunja mlango. Kwa walinzi wanavunja. Sasa huku walinzi waliopiga msosi wote wameenda chooni, kabaki mmoja tu. Kile chakula hakikuwa sawa kile. Anasema jamaa vipi? Wanataka nichafue suruali? Kaona hao wapi wewe? Yeye mwenyewe anaamua kusepa. Lakini anapoondoka, Jay anaye ndo anaingia. Wamekuja kumfungulia Mujin ili wamtoroshe. Kwa hiyo binti anaanza kufungua kufuri. Huku madam na watu wake wanazidi kuvunja milango tu, wanaelekea kwenye fumanizi. Na huku Jay anafanikiwa kufungua kufuli. Kwa hiyo Mujin ameokoka, au sio bana? Sasa madam anaingia ndani na Jay anaingia ndani. Anakuta Mujin ana hali mbaya, maana hajala wala kunywa kwa muda mrefu sasa. Na huku madam anagundua kapigwa changa la macho. Anasema turudi haraka. Ameshaelewa sababu ya huu mchezo. Upande wa pili taarifa zinafika kwa Red Cotnim kuhusu huu mchezo aliofanya Jeya. Mungi anasema ina maana madam alitegemea kunikamata nikiwa na mume wake. Jeya, lazima huu ni mpango wake. Ina maana yule binti sasa hivi anamjua mpaka kaka yangu. Kama baba kama mtoto. Naenda kurekebisha. Harakisha mapema, la sivyo nitaingilia mwenyewe. Na safari hii ili kumsaidia itakulazimu kwanza uniue kwa mikono yako mwenyewe. Sasa Hongrang anaondoka akiwa na Inho, wanawahi kuweka mambo sawa, huku Jeya anamtorosha mzee baba. Anamwambia aondoke atafute sehemu ya kujificha, wakati yeye huku anaendelea kutafuta ushahidi. Siwezi kufanya hivyo, hapana, lazima uondoke, Ndio njia pekee ya wewe kuishi. Fanya haraka kaka. Lakini ghafla panga zinaingia. Ni Honglang na Inho wamefika. Anamwambia binti akae pembeni. Hapa kimeshaumana. Honglang anatakiwa kumzuia Mujin ili kuokoa maisha ya Jeya. Mwache aende. Na kuomba mkamate. Na kuomba mwache aende. Alafu kama akipotea kama hivi, kitu gani kitakukuta wewe? Mimi sijali kuhusu hilo. Mimi najali kuhusu hilo. Anamchukua Jeya kwa nguvu, lakini Mujin anamzuia. Anasema nilikwambia usimguse Jeya. Sasa Mujin hujala siku kadhaa ndugu yangu, utafanya nini hapa? Lakini Jeya anaingilia kati, anamwomba Honglang amwache Mujin aondoke. Jeya, natakiwa nirudi. Binti anashangaa, anageuka kwanza. Nini? Mujin anasema hakuna sehemu kwa ajili yangu nje ya hii familia. Maisha yangu yote ni hii familia. Nje ya hii familia mimi si kitu. Jeya anasema hapana, ondoka, nenda, nakuomba ondoka. Lakini Mujin naye amegoma. Sasa baadaye kidogo madam ndo amefika. Moja kwa moja anaenda kumwangalia Mujin. Ameshausoma mchezo. Wanakuta mlango umefungwa, kwa hiyo wafanyakazi wanaufungua na madam anaingia ndani, lakini anachokiona anachoka. Wakati huo Honglang naye ndio anaingia. Madam kamkuta Mujin yuko ndani, hajatoroka. Anashindwa kuelewa sasa nini kinaendelea. Basi madam anaamua kutoka, lakini ana maswali mengi. Na nje anamuona Honglang na pia Jeya yuko hapa. Yaani ni kama hakuna kilichotokea vile. Haya basi, kesho yake asubuhi Mujin anatolewa mbele za watu apewe hukumu yake na Honglang. Na mtaalamu anasema umehukumiwa kwenda kusimamia machimboni. Kunaitwa Gapsam. Na mtaalamu anapogeuka aondoke, kumbe Jeya alikuwa anaangalia, lakini kashatoa hukumu. Kwa hiyo mdogo mdogo anaondoka zake. Lakini baadaye akiwa amekaa, Jeya anakuja analalamika kwamba huko machimboni alikomhukumu aende ni jangwa, hakuna maji wala chakula cha kutosha. Kuna hali mbaya sana, sio kwa msimamizi wala mfanyakazi. Kwa hiyo hii hukumu ni sawa na hukumu ya kifo. Kwa nini Honglang anakosa huruma? Lakini mtaalamu anamuuliza, kwani Mujin anastahili huruma kutoka kwangu? Alikuwa amekalia nafasi yangu na akataka kuchukua kilicho changu, na tangu nimerudi anatafuta kila njia ya kuniondoa ili achukue nafasi yangu. Sasa kwa tabia kama hii, kwa nini nimuonee huruma? Jay anasogea karibu, anamuuliza, ina maana ulipanga kumuondoa tokea mwanzo? Nikisema nilipanga utachukia. Alikuwa hapa kwa niaba yangu, lakini nimerudi, hana kazi tena, kwa hiyo nimemuondoa. Wakiwa wanaendelea kuzungumza, anakuja yule mama mfanyakazi. Honglang anainuka. Kwani Mujin ni nani kwako mpaka unakuwa hivi? Au unamuona kama mwanaume? Nini? Unamuona kama mwanaume? Jay mpaka anachoka. Kumuona kama mwanaume ina maana kumpenda kimapenzi. Anasema ni mimi. Najiona mimi ndani yake. Ameshia maisha yangu tokea nikiwa mdogo na amebeba makovu yangu. Nikimwona yeye najiona mimi. Nilipokupoteza, yeye ndo mtu pekee aliyeelewa maumivu yangu na akanifanya nivumilie. Lakini wewe huwezi kuelewa. Mtaalamu anauliza, kwa hiyo mimi ni nani? Kama yeye ni wa muhimu kiasi hicho, mimi ni nani? Au mimi ni kaka tu uliyempoteza na baadaye ukampata, na baada ya kumpata hana umuhimu tena? Na Jay pasipo kumjibu chochote anaamua kuondoka. Lakini yule mama amewasikiliza muda wote huu, kwa hiyo anamfuata binti, anamwita my lady, na anaposimama anamwambia usimkasirikie hivyo, kama isingekuwa Honglang jambo baya sana lingetokea. Sasa anamsimulia ilivyokuwa. Huyu mama jana usiku alisikia maongezi baina ya madam na msaidizi wake, na madam alisema hawataki kuendelea kumwacha Mujin akiwa hai, kwa hiyo auawe kabla ya asubuhi haijafika. Lakini mtaalamu akasema ni vyema amwache akiwa hai. Madamu akamwambia hapana, huyu atakuletea shida baadaye. Lakini mtaalamu akasema akifa ndio itakuwa shida. Ni kweli amefanya kosa, anastahili kifo, ila ni vyema zaidi kama watu wakiona nimemsamehe. Hii itapelekea wanaomsapoti Mujin wanipe sapoti kirahisi, na itakuwa rahisi zaidi kuwafanya watu wake wawe watu wangu. Lakini ukimuua nitashika nafasi nikiwa na maadui wengi, na hii ndio sababu Mujin bado yupo hai. Binti alikuwa ajui, lakini sasa anajua. Basi Mujin akiwa anajiandaa, Jay anaingia. Mtaalamu anafurahi sana kumuona, na binti anasema Unatabasamu nini wakati upo kwenye matatizo? Lakini mtaalamu anamwambia binti asogee karibu, anataka kumwambia jambo. Kwa hiyo binti anasogea na mtaalamu pia anasogea. Nimepewa nafasi ya meneja wa tawi. Unaenda kwenye tawi na sio machimboni. Madam kaahidi kunirudisha hapa kama nikitulia kwa miezi michache. Lakini madam hawezi, ameniahidi. Itakuwa baba kaongea naye kwa niaba yangu. Itakuwa ni Honglang. Honglang ndio kafanya hivi. Ni kweli. Nahisi ni yeye. Sasa Mujin anakumbuka ilivyokuwa. Naomba unisaidie. Unavyoniomba ndio unafanya, natamani nisikusaidie. Kama nikifa, utampoteza Jay ya milele. Najua kwamba anavyozidi kujaribu kunisaidia ndio anazidi kujiweka hatarini zaidi. Nitakusaidia kwa sharti moja. Unapoondoka usimwache akiwa na wasiwasi ili aweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na binti anamuuliza, kwa hiyo unaondoka lini? Anasema nina kazi ya kumalizia hapa na natakiwa kumsaidia Honglang kuchukua nafasi yangu. Kwa hiyo nadhani ndani ya wiki mbili. Na pia hizi wiki mbili nitakuwa bize sana, kwa hiyo usichukie kama tusipoonana. Na nikifika kwenye ofisi mpya nitakutumia barua, hivyo unaweza pia kuja kunisalimia. Haya, binti anakubali kidogo, anafarijika. Na anapotoka njiani anakutana na Honglang. Mtaalamu bado hana neno. Anamuona tu anaondoka zake. Na baadaye muda wa chakula binti anamwangalia tu, mtaalamu yuko bize na supu. Siku ndo zinaenda hivi. Siku hizi Mujin anavaa mavazi meupe, sio yale ya rangi tena. Sasa Jeya akiwa peke yake anawaza, au nimekuumiza hisia zako? Anaamua kutoka kumtafuta mtaalamu. Lakini baada ya kumtafuta kwa muda mrefu, anamuona akiwa na madam. Hapo hawezi kusogea. Anaondoka zake. Baadaye akiwa juu ya paa, mtaalamu anapita mitaa hii. Binti mpaka anasimama. Wanaangaliana na mtaalamu japo kwa mbali. Binti anatamani sana kuongea naye, lakini mwamba amekaza. Haya, basi usiku unapofika kwa mara nyingine tena tunamuona mtu barafu. Aisee, mpaka nilikuwa nimeanza kumsahau. Anapaa tu kwenye majumba ya watu. Na baada ya kupotea, kuna mtoto anapatikana hapa. Hali yake ni mbaya mno. Huyu mtoto alipotea lakini ghafla amerudishwa. Mama yake analia tu, Suna mwanangu. Nini? Marehemu amerudi. Mtoto aliyekufa mwaka jana kwenye moto na kuzikwa amerudi akiwa hai. Lakini inawezekanaje? Sasa kama kawaida, zamani hakukuwa na smartphone. Kwa hiyo taarifa zinasambaa kwa umbea tu. Watu wanapoijadili taarifa, wengine ndo wanaipata hapo hapo. Kwa hiyo yeye anawasikiliza tu, wanasema huyu mtoto hawezi kula wala kunywa maji, analia tu mpaka analala. Kwa hiyo hapo Jeya ndo anaangalia TBC, Anapata taarifa ya habari, nini kinaendelea. Wakati huo wanapita Honglang na Inho, nao wameisikiliza hii habari, maana mji mzima stori ni moja, marehemu amerudi. Kwa hiyo Honglang na Inho wanaingia kazini kumtafuta anayeweza kuwasaidia kuwapa taarifa inayoweza kuwasaidia kumpata mtu barafu. Sasa Jinmua Mtumba naye anapata hii taarifa kwamba Honglang feki anaifuatilia kwa ukaribu sana hii taarifa ya mtu barafu. Mtu barafu, inaonekana taarifa ya mtu barafu wanaifuatilia sana. Yule mpuuzi Jay naye alikuwa anafuatilia hii taarifa. Inabidi tufuatilie kwa nini wanafuatilia hii taarifa ya mtu barafu. Upande wa pili, msaidizi wa Mujin ametoka spidi spidi, anaingia mpaka ndani. Amekuja na jambo jipya. Anamkabidhi mtaalamu bahasha na anapoifungua hivi anakuta ni picha. Anauliza, hii si ni picha ya Honglang? Hapana, hii ni picha ya mfanyakazi aliyetoroka kwa masta wake miaka 10 iliyopita. Inasemekana huyu kijana ana uhusiano na mtu barafu. Wengine wanaamini ni mtu mmoja. Ina maana Honglang ni feki. Sasa Mujin anaenda kwa memba wa ile familia ambayo kijana alitoroka miaka 10 iliyopita. Anamuuliza kama anamfahamu kijana pichani, na yeye anasema anamfahamu. Anajaribu kukumbuka jina lake lakini anashindwa. Anasema sio shida, huyu kijana alikuwa anatumika kama hirizi tokea kuzaliwa kwake. Yaani walipokuwa wanafanya matambiko alikuwa anafungwa kwenye mti kama hirizi ili kuyafukuza mapepo na magonjwa. Alikuwa anamwagiwa yale maji machafu yeye, na kila anachokigusa kilikuwa kinaharibika. Lakini tunaona kwamba haya maneno mengine sio kweli, alikuwa anasingiziwa tu. Anasema tuliishi naye vizuri lakini hakuwa na shukrani. Baba alipokufa tulikuwa tunamwagiza kulisimamia kaburi kila siku alfajiri, lakini hata mwaka haukuisha akatoroka. Upande wa pili, Honglang na Inho wamefika kwenye ile nyumba ambako mtoto amerudi, na wakiwa nje wanamsikia mtoto anasema, mzimu mweupe uliniweka kwenye maji na baadaye kwenye moto, nikipumua nasikia hewa ya moto, naumia mama. Mama anasema usijali, upo salama, nipo hapa. Dogo anasema nilikuwa ndani ya gereza la moto, matone ya maji, mvua vilikuwa vikati. Lakini ghafla zinasikika kengele.
Na hizi kengele zinaumiza Hongrang na Inho pamoja na huyu mtoto. Dogo anachanganyikiwa kabisa, anahisi wanakuja kumchukua tena. Anasema niacheni niishi, naomba niishi. Lakini hata wakina Hongrang nao wanajisikia maumivu, kumbuka nao wamewahi kutekwa na mtu barafu. Mwisho wanaamua kuondoka. Sasa hawa wanafanya tambiko kwa ajili ya mtoto, lakini cha ajabu tambiko linamuumiza mtoto badala ya kumtibu. Na Hongrang akiwa njiani anakumbuka maneno ya yule mtoto, ni vile vile kama naye alivyosikia zamani, matone ya maji na mvua isiyokata. Wote wawili walipelekwa hiyo sehemu, na kama unavyoona walitekwa watoto wengi kweli kweli. Hongrang anasema hii ni kazi ya painter, huyu lazima ni painter ndo kafanya hivi. Sasa wanaporudi nyumbani, Jay anawaona ni kama alikuwa anawasubiri. Haya, upande wa pili tunakuja kwa yule mchoraji anayechoraga mpaka roho za watu. Kama kawaida yuko busy ana enjoy maisha, japo sidhani kama akili zake zipo sawa. Maana ghafla tu anaanza kutumia nywele za binti kuanza kuchorea michoro yake. Na anachora michoro ya ajabu ajabu kweli kweli yani. Anachora mtu barafu, kabeba mtoto, na muda huo huo anaingia mtumishi wake. Anamwambia kuna shida mkuu. Sasa anasogea karibu yake, anamnongoneza. Sijui anamwambia kitu gani, lakini baada ya kumwambia anainuka kwa hasira. Anasema kawahamisha watoto wote. Unasubiri nini? Wapeleke sehemu nyingine. Sasa hapa sijui anamaanisha watoto gani, ila tutafahamu tu. Upande wa pili, Mujin anauliza kama ukimwona huyu mtoto leo unaweza kumtambua? Dogo anasema sijajua, maana ni muda mrefu sana. Labda mama anaweza. Hamna chochote kinachoweza kumtambulisha kuwa ni yeye. Dogo anasema sikumbuki kitu kama hicho. Lakini muda wote alikuwa na mwenzake ambaye ni Bubu. Bubu? Kwa hiyo nini kilimtokea? Anasema kiukweli mpaka leo sielewi. Alitokeaga tu mama mmoja akalipia pesa nyingi sana kwa ajili yao, alafu akawachukua. Mujin anauliza kama kuna dokumenti za hayo malipo, na huyu dogo anasema zipo, hizi hapa. Sasa Mujin anaondoka akiwa na furaha hatari. Anasema kesho asubuhi na mapema napeleka ushahidi huu mbele ya kila mtu, na hatimaye tutaweza kuthibitisha kwamba yule ni feki. Lakini kabla ya kufanya hivyo, kwanza anaenda kumwambia Jeya. Anasema moyoni, ukishaujua ukweli Jeya, utarudi kuwa kama zamani. Najua utaumia kwa sababu umedanganywa, lakini usijali. Kama kawaida, nitakuwa upande wako. Kwa hiyo wanachukua farasi moja kwa moja wanaelekea kwa Jeya. Anafika chumbani kwa Jeya, anaita sana lakini kimya. Leo Mujin ana furaha sana, hatimaye kamnasa mtaalamu. Hii document ndio kila kitu. Sasa anaanza kumsubiria Jeya. Anasubiria kwa muda mrefu sana na muda unazidi kwenda, lakini binti hatokei. Akiangalia juu ya paa, Jeya hayupo. Na mwisho anaamua kuondoka, anaenda kumtafuta sehemu nyingine. Lakini muda wote huu binti alikuwa huku anamsubiria mtaalamu. Na mtaalamu anapofika anasogea karibu ili waweze kuzungumza. Sasa binti anamuuliza, mtu barafu ndiye unayemtafuta si ndio? Ulipokuwa mdogo uliniambia umemuona ulipokuwa unaota. Ile siku ulinifuata polini na leo usiku huu upo nje unamtafuta mtu barafu si ndio? Mara ya mwisho nilipokuuliza ulisema haukumbuki chochote, lakini kumbe ulinidanganya. Kwa hiyo niambie, mtu barafu kweli alikuchukua? Nini kilitokea ile siku? Ilitokeaje? Unajaribu kufanya kitu gani? Hutakiwi kujua. Nini? Hata ukijua utafanya nini? Tuseme umejua, nini utafanya? Acha kuwawazia wengine na jiwazie mwenyewe dada. Wengine. Subiri kwanza, inanikera sana mpaka nahisi mwili wangu wote unaungua. Kwa nini? Nini kinakukera kiasi hicho? Si wewe unavyoona mimi ni mtu wa kuachwa gizani. Nilikuwa namaanisha inanikera nilishindwa kukuelewa, nikakuacha uteseke peke yako mpaka ukaacha kuniamini na kuanza kunificha. Hapana, ni vile sikutaka kukwambia. Kwa nini? Kimoyomoyo mtaalamu anasema kuna vitu kuhusu mimi sitaki uvijue. Kwa nini hukuniambia kwamba wewe ndio umemsaidia Mujin? Kwa nini uliniacha nikuone mbaya kama vile? Au ulitaka unifiche na hili pia? Sikupenda. Nini? Moyoni anasema sikupenda kuona unahuzunika kwa ajili yake. Siku ya harusi uliniokoa, ukanirudisha chumbani, alafu sasa kumbe Jeya anakumbuka kila kitu. Nakuwa na hofu ukiwa mbali na mimi. Naogopa na nakumisi, kwa hiyo nakutafuta, nashindwa kukuacha. Yaani muda wote nakutaka wewe. Hey, kumbe Jeya naye kazama aisee. Ametoa dukuduku lake lakini hata alieleweki yani. Sasa mtaalamu anamzuia alafu anamwambia huyu ni mimi, sio ndoto. Kisha anampiga busu. Hey, anamchumu Jeya. Na kumbe Mujin alikuwa anashuhudia yote haya.
Sasa inakuwaje hapa? Haya mambo mwisho wake utakuwaje? Binti baada ya busu anaamua kuondoka zake. Kumbuka Jeya bado anaamini huyu ni kaka yake upande wa baba, lakini mtaalamu ndio anajua hawana undugu wowote. Sasa Jeya ameondoka akiwa na mawazo kibao, na akiwa hapa anawaza, anakuja Mujin anasema, Jeya, kuna kitu natakiwa kukwambia kaka. Ukweli ni kwamba najihisi kuchanganyikiwa. Unasema? Nahisi nimedata. Honglang nimeanza kumuona kama mwanaume. Mtaalamu akaona he, tena sijui nifanyaje. Kwanza akairudisha bahasha chini, anasema umejichanganya tu, yule ni kaka yako, hawezi kuwa mwanaume kwako. Ulimmisi kwa miaka mingi sana, ndio maana umejichanganya. Jeya, tuondoke wote. Ukiwa mbali naye akili yako itakaa sawa, na baada ya hapo utamuona kama kaka tena. Twende wote, nakuomba. Mujin amegundua akikaa vibaya Jeya akamkosa. Kwa hiyo anaona bora Honglang na Jeya waendelee kuwa kaka na dada, inakuwa rahisi kuwatenganisha eh? Kwa hiyo anaamua kuuchoma kabisa na ushahidi, lakini msaidizi wake anamzuia, anasema usipomuumbua utapoteza kila kitu. Hii ni nafasi ya bahati umeipata, unataka kuuficha ukweli tena? Mujin anasema ni bora nipoteze kila kitu, sio nimpoteze Jeya. Kama nikimpoteza siwezi kuendelea kupumua, siyaoni maisha bila yeye. Kiufupi Mujin naye kazama. Sasa hii inakuwaje hii? Huyu anapenda asipopendwa na mwingine anapenda asipotakiwa kupenda. Basi kesho yake asubuhi Jeya ameandika barua ya kumwaga mtaalam. Ina maana amekubali kuondoka na Mujin. Lakini akiwa hapa kuna kitu anakiona kwa chini. Kwa hiyo anatoa mawe alafu anakichukua. Ni kitambaa fulani hivi cheupe. Basi baadaye kidogo mtaalamu anamtafuta Jeya. Anashangaa kila kona amuone binti. Anaamua kwenda mpaka mapangoni lakini nako anamkosa. Lakini bado anaendelea kumtafuta. Na baada ya kumtafuta sana mpaka giza limeingia, anapofika hapa anaona taa zimewashwa. Hii ina maana Jeya amerudi. Na kweli binti huyu hapa anamsubiria mtaalamu. Kwa hiyo Honglang anasogea karibu wazungumze. Binti anasema nimeamua kuondoka. Kwa nini? Binti anageuka anasema naondoka na Mujin. Anamuuliza hayo ni maamuzi yako? Ndicho unachokitaka? Kukaa upande wake na sio upande wangu? Binti hana majibu. Kwa hiyo mtaalamu anaamua kuondoka. Lakini Jeya anakumbuka kumbe kule pangoni ndani ya kile kitambaa aliikuta pochi ya Honglang na ndani yake kuna jino kabisa. Hili ni jino ambalo alimng'oa yeye mwenyewe. Anapofananisha hizi pochi anagundua zinafanana. Kwa hiyo anajiuliza, hii pochi aliyopatiwa na mtaalamu, mtaalamu aliitoa wapi? Na hili ni swali tunaloachiwa katika episodi hii hapa ya 7. Ili kujua nini kinafuata, tukutane tena katika episodi ya 8. Katika hii hapa sina la ziada, niseme see you on the next one.